Anasema msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Kitu cha kwanza cha muhimu kwenye maisha ya Mkristo ni msingi alionao. Msingi wa kitu chochote ukiwa mbovu, mwisho wake unakuwa mbaya. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakina msingi. Vitu vyote ambavyo Mungu anatupa kujifunza ni vya muhimu na ni msingi. Sema amen. Sema amen. Na tunapokuwa tunajifunza vitu ambavyo ni msingi, tunazingatia. Wakati tunafanya ujenzi, mafundi walizingatia eneo la msingi. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo walikuwa wanazingatia eneo la msingi kwa sababu jengo zima linashikamanishwa na msingi. Kwa hiyo sisi kama kanisa la Mungu, kama jengo la Mungu, tunashikamanishwa na msingi ambao ni neno la Mungu. Sema amen. Kwa hiyo tunazingatia vitu ambavyo tunaviwekea kama msingi kwa sababu ya kule ambako tunaelekea. Maisha yote ya Mkristo yaliyokosa msingi mara zote mwishoni yanakuwa hayana nguvu. Kwa nini hayana nguvu? Kwa sababu hakuna msingi ulioshikilia maisha yake ya Ukristo. Na tunapokuwa tunajifunza neno la Mungu, hasa kwenye vitu ambavyo maandiko yanaonyesha kwamba ni vya msingi, tunapojifunza kwa habari ya ubatizo kwa mfano, ubatizo sio kitu cha kawaida, ubatizo ni kitu cha msingi. Kwa hiyo ukikutana na mtu anasema ubatizo ni vyovyote, ubatizo ni namna yote. No. Maandiko yanazungumza wazi, msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Tunaona Yesu kabla ya kwenda kufanya huduma, tutaangalia baadaye. Kabla ya kwenda kufanya huduma Yesu alibatizwa. Kwa nini alibatizwa? Kwa sababu lilikuwa ni jambo la msingi. Na jambo lolote ambalo tunaona Yesu alilifanya kama modo wetu, kama mtangulizi wa imani yetu, sisi hatuwezi tukapungua pale alipofanya. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa nini tunatakiwa kufuata nyayo za Kristo? Kwa sababu sisi hatutakiwi kuwa nje ya Kristo. Kristo ndiye msingi wa kanisa. Wangapi wanaelewa Kristo ndiye msingi wa kanisa? Na kwa sababu Kristo ndiye msingi wa kanisa, maana yake nini? Maana yake sisi kama kanisa hatuwezi tukatoka nje ya msingi. Kwa mfano, nikitaka kujenga jengo, niendelee na ujenzi wa jengo, siwezi wakati kuna msingi tayari umewekwa, siwezi nikatoka nje ya msingi na nikabaki salama. Maana yake nyumba inaweza ikaanguka. Kwa sababu gani? Jengo limejengwa, lakini katika ujenzi ulioendelea jengo limejengwa nje ya msingi. Kwa hiyo kama kanisa ni lazima tuweze kufahamu vitu gani ni vya msingi, ili sisi kama kanisa, kama jengo la Mungu tuweze kushikamanishwa pamoja. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ninakufundisha haya mambo kwa sababu ni mambo ambayo unapaswa kuyazingatia. Hautakiwi kuyadharau hata mara moja. Sema amen. Sema amen. Mambo ya msingi yape umuhimu. Mambo ya msingi yape umuhimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Alright. Now, leo tutakuwa tunaenda mbele zaidi kidogo. Leo tutakuwa tunaenda mbele zaidi kidogo ili tuweze kufikia mahali ambapo Mungu anataka tufikie. Sema amen. Nilikwambia jana, tunapoweka msingi wa fundisho lolote lazima kuwe na maandiko zaidi ya mawili au matatu au zaidi. Amen. Kwa sababu nikakwambia kitu kimoja, fundisho alijengwi kwa andiko moja. Sema amen kama unanielewa. Maandiko yanasema hivi, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno huthibitika. Maana yake hapo ndipo ambapo tunaweka msingi. Kwa ushahidi wa vinywa vya watu wawili au wangapi? Watatu. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza b. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Kila neno litathibitishwa.
Kwa hiyo tukiwa tunaangalia maandiko tutaona kuna mahali ambapo kuna vitu ambavyo Mungu anavithibitisha zaidi ya mara moja. Kwa hiyo tukiona maandiko yanazungumza kitu kimoja zaidi ya mara moja, na sisi lazima jicho letu tutupe hapo. Kwa tafsiri rahisi, manake hilo jambo lina umuhimu zaidi. Hilo jambo ni la maana zaidi. Kwa hiyo kama kutakuwa na kitu ambacho Mungu anakizungumzia zaidi ya mara moja, ukiangalia kwenye Biblia kwenye swala la maombi, utakuta maombi yanazungumziwa zaidi ya mara moja. Na maombi yanapozungumziwa zaidi ya mara moja, macho yetu lazima yashtuke kwamba okay, kumbe maombi yana umuhimu. Na lazima sasa kama kanisa tuyape maombi umuhimu. Kwa nini tunayapa maombi umuhimu? Kwa sababu hata neno la Mungu limetoa umuhimu kwenye eneo la maombi. Kwa hiyo tukiangalia tena kwenye maeneo tofauti tofauti, maandiko yamezungumza kuhusiana na ndoa, maana yake ndoa ina umuhimu. Na maandiko ukiangalia yamezungumza kwa habari ya ndoa zaidi ya mara moja. Maana yake ndoa sio kitu cha kawaida, hata kama ni watu wawili tu wameoana, lakini ndoa ina umuhimu. Kwa sababu gani? Maandiko pia yanajaribu kuonesha msingi wa ndoa na namna ndoa inatakiwa kuwa zaidi ya mara moja. Kwa hiyo jaribu kutaja kitu chochote ambacho kimetajwa zaidi ya mara mbili, utagundua wazi hicho kitu kina umuhimu. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Ninajaribu kuzungumzia haya ili ufahamu wako uweze kuelewa kwa kina zaidi kila jambo ambalo tutaenda kujifunza. Sema amen. Now, siku ya leo tutakuwa tunaenda mbele zaidi, tutakuwa tunazungumzia kwa habari ya ubatizo. Na nikasema nitazungumzia kwa habari ya ubatizo wa kibibilia. Achana na kuzungumza kwamba dini fulani inasemaje, kanisa fulani inasemaje, Roman Catholic wanasemaje, Anglican wanasemaje, Lutheran wanasemaje. Now, sisi tutakuwa tunajikita katika kuangalia maandiko yanasemaje. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo kutokea kwenye maandiko sasa tutakuwa tuna ufahamu wa kina kuhusiana na ubatizo wa maji wa kibibilia. Sema amen. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukazungumza baadhi ya vitu na ukaonekana kama unawakosoa watu fulani, lakini neno la Mungu alipo kwenye kukosoa. Jana nikakuelekeza kwenye vitu vya muhimu kuhusiana na imani. Moja ya kazi ya kuifahamu imani, ukishaifahamu imani utaweza kusahihisha baadhi ya vitu. Maana yake kuna vitu ukiona vimekosewa hata kwenye familia, ukiona kuna ufahamu fulani sahihi unao kuhusiana na mwenendo fulani wa familia, kama familia itaenda tofauti na huo mwenendo, wewe unayejua misingi ya familia utasahihisha kwamba familia haitakiwi kwenda hivi, baba hatakiwi kumpiga mama, watoto hawatakiwi kuishi hivi. Kwa nini? Kwa sababu unafahamu misingi ya familia. Now, nataka tuanzie kwa kuangalia nini maana ya ubatizo. Nini maana ya ubatizo? Nini maana ya ubatizo? Na ubatizo tunaoangalia hapa ni ubatizo wa maji. Ubatizo wa maji. Ubatizo wa nini? Wa maji. Na nitakugusia kwa kina kidogo ili uweze kufahamu vizuri. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14, ni andiko mojawapo la Agano la Kale ambalo linatupa picha, lakini sio picha halisi kuhusiana na ubatizo, lakini linatupa picha ya ubatizo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 14. Na tunaona ni habari ya Naamani, ambaye Naamani alikuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye ukoma. Na maandiko yanasema ingawa alikuwa ni mwenye ukoma, lakini aliweza kushinda vita vingi. Wangapi wananielewa? Pamoja na kwamba alikuwa na ukoma, lakini aliweza kushinda vita. Kushinda vita vingi alivyokuwa anapigana Naamani ilikuwa sio uthibitisho kwamba ukoma ni mzuri. Wangapi wananielewa? Pamoja na kwamba anapigana vita Naamani, anashinda majeshi, anaangusha majeshi, lakini ilikuwa sio tafsiri ya kwamba Naamani ukoma wako ni mzuri. Amen.
Pamoja na ukoma alionao, Naamani akienda vitani anaangusha adui zake. So hata kama kuna vitu unaweza ukawa unaviishi kama Mkristo na vinaenda, haimaanishi lile neno moja lililopungua kwenye maisha yako una uhalali wa kuendelea kuishi hivyo na kuendelea kuliacha hilo neno. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Unajua, okay, unajua nimeokoka, ninanena kwa lugha, pamoja na kwamba ninanena kwa lugha. Okay, kuna neno moja hapo umeliacha. Wewe ni kama yule Naamani anayeenda vitani, anapigana vita, anashinda vita, anaangusha adui zake, lakini kuna jambo limepungua, lipo kwenye mwili wake. Na maandiko yanaonyesha kitu ambacho kilikuwa kimepungua, alikuwa na nini? Na ukoma. So pamoja na kwamba alikuwa jemedari, maana yake inawezekana kabisa mtu akawa bishop, akawa apostle, akawa prophet, akawa pastor, akawa mshirika mzuri kanisani, lakini kukawa na jambo moja limepungua. Sasa kwenye mambo ya kiroho, jambo moja linapokuwa limepungua, inawezekana hilo jambo ambalo limepungua ndilo ambalo lingeweza kukukamilisha kwenye mapungufu machache ulionayo. Nitakuonesha. Ukiangalia pale maandiko yanasema baada ya pale Naamani akaenda kwa Elisha. Alipoenda kwa Elisha, maandiko yanasema Elisha akamwagiza, akaambia Naamani, fanya jambo moja, nenda Jordan ukajichovye. Sema ukajichovye. Ukajichovye mara ngapi? Mara 7. Remember, Jordan ulikuwa ni mto, na moja ya sifa ya Jordan ulikuwa unachafuka. Wangapi wanaelewa? Lakini kulikuwa na tendo moja ambalo Naamani anatakiwa alifanye ili ukoma wake umwache. Unajua, sikiliza nikuelekeze. Hii ndio safari inaenda kufundisha kuhusiana na ubatizo. Sema amen. Naamani alipokuwa anaenda kwa nabii Elisha, tafsiri rahisi manake alikuwa amemwamini Elisha. Sema amen. Lakini kama umemwamini Elisha, lazima utayaamini maneno ya Elisha. Kwa hiyo hata kama Elisha atakwambia fanya kitu fulani, utafanya kwa sababu umemwamini Elisha. Kwa hiyo wakati ule Elisha anamwambia, sikiliza Naamani, ili upone ukoma wako, nenda ukajichovye Jordan mara 7. Kimsingi ilikuwa ni jambo gumu. Jordan ni mto mchafu, umechafuka. Alafu mimi ni jemedari, manake ni amiri jeshi wa jeshi la Washamu. Unawezaje kunituma kwenye mto ambao umechafuka? Listen to me. Na ndio maana watu wengi wanakosaga vitu vya kiroho, kwa sababu mambo mengi ambayo Mungu anatuambia tuyafanye tunayachukulia kawaida. Utii wa mambo madogo ni msingi mkubwa wa kuingia kwenye baraka za Mungu. Mara nyingi kuna vitu ambavyo tunasema hiki kitu, hiki kitu. Then Mungu anakuambia hicho hicho ambacho unasemaga hiki kitu, anasema hicho ndicho ambacho kimebeba baraka zako. Kwa hiyo Naamani akijiangalia anasema I'm too big. Mimi ni mtu mkubwa sana. Taingiaje kwenye maji kama yale? Yale maji yamechafuka. Yale maji sio safi. Alafu Mungu anamwambia sikiliza, ukitaka kupona nenda. Naamani, maandiko yanasema akaanza kuondoka kwa sababu ameambiwa na Elisha kajichovye Jordan. Kama ni nabii, kwa nini asiniwekee tu mkono? Kama kweli ana nguvu za Mungu, kwa nini asiniwekee tu mkono? Wafanyakazi wake wakamwambia Naamani, sikiliza, je, kama huyu nabii angekwambia jambo lililo kubwa kuliko hili, usingelifanya? Naamani alipofikiria akasema okay, kumbe hili ni jambo dogo, na hili jambo dogo ndilo ambalo limebeba uponyaji wangu wa ukoma. Maandiko yanasema akaenda Jordan akajichovya mara ngapi? Mara 7. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. So imagine kama kulikuwa na uchafu ulikuwa unamwangukia. Mara ya 7 maandiko yanasema alipotoka ngozi yake ilikuwa kama ngozi ya mtoto mchanga. Imagine. Ila ni out of obedience, ilikuwa ni kwa njia ya utii. Kwa sababu ukweli Jordan ni mchafu. Lakini nimekubali pamoja na kwamba Jordan ni mchafu, nimekubali kuyatii maagizo ya mtumishi wa Mungu. So kuna maagizo ambayo Mungu anaweza kayatoa. Yanawezekana yakawa ni madogo kama ilivyokuwa kwa Naamani.
Na kwa Naaman ilikuwa nenda ukajichovye Jordan. Sema amen. Kama unaweza ukatii maandiko yote, ukatii kujiepusha na dhambi zote, je, jambo moja tu? Then tutakuja kuangalia baadaye kama swali alilouliza yule toashi, je, kinini kitanizuia nisibatizwe? So unaweza ukawa kama Naaman. Kuna vitu mara nyingi vinakuwepo vinavyozuia. Na ndio maana toashi aliuliza swali akasema, je, kuna nini kinaweza kikanizuia? Maana yake kuna vitu waga vinakuwepo ambavyo vinawafanya watu wasiweze kutimiza kile kitu ambacho Mungu anataka. Wangapi wamenielewa? Nimesema kwenye Agano la Kale picha moja ambayo tunayo kuhusiana na ubatizo ni kuhusiana na Naaman. Na kule ndio maandiko tunaweza tukaanza kuelezea habari za ubatizo. Tunapozungumzia ubatizo tunamaanisha nini? Naomba tuende kwenye maandiko. Sema amen. Wangapi wanajifunza? Unajua sometimes ukiwa unafundisha, ninafundisha kwa kina kwa sababu ni moja ya eneo ambalo ni la msingi sana kwenye imani ya Kikristo. Lakini sio tu imani ya Kikristo, lakini kwenye maisha yetu ya wokovu kama watumishi wa Mungu. Sema amen. Na nitazungumza kitu kimoja kwa sababu jambo hili sasa hivi kwenye makanisa pia limekuwa halina umuhimu. Mtu anaweza kaokoka na akaendelea na maisha yake ya wokovu na asiambiwe kuhusiana na ubatizo. Sasa ninataka niongelee kwa mzigo kabisa kwamba jambo hili ni la muhimu. Sema amen. Nini maana ya ubatizo? Nini maana ya ubatizo? Haleluya. Ubatizo ni neno la Kiswahili linalotokana na neno la Kiingereza baptize. Linalotokana na neno la Kiingereza baptize. Na neno baptize kwa Kigiriki ni baptizo. So ubatizo, baptize, baptizo. Ambalo kwa tafsiri ya Kiswahili neno baptize au baptizo maana yake zamisha. Kwa hiyo ukikutana na Wagiriki wakikwambia baptizo maana yake zamisha. Kwa Kiingereza baptize maana yake zamisha. Kwa hiyo neno baptizo, baptizo maana yake zamisha. So Waingereza wakatoa neno baptize kutoka kwenye neno nini? Baptizo. Unanielewa ninachoongelea? Kwa Kiswahili kizuri cha Uingereza wanasema immersion. Immersion au immersed. Immersed. Amen. Amen. Kuna ile law moja ya kwenye science wanasema when a body is partially or totally immersed in the fluid, it experiences an upthrust which is equal to the total weight of the fluid displaced. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, hiyo ni fizikia. Okay? So tunapozungumzia ubatizo tunamaanisha immersion. Immersion maana yake zamisha. Kwa hiyo ukikutana na Wagiriki wapo wanakunywa chai, mtu akachukua andazi akaliingiza kwenye chai likazama, maana yake amelifanya nini? Amelibatiza. Wangapi wamenielewa vizuri? Najaribu kutumia lugha rahisi ili uelewe maana ya neno batiza. Amen. Kwa ubatizo au batiza ni tofauti na neno sprinkling. Sprinkling maana yake nyunyiza. Ukisema neno nyunyiza maana yake unasema sprinkling kwa Kiingereza. Usemi baptize. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Nitarudia tena. Unapochukua maji ukamimina juu ya kitu, you sprinkle the water. So lile tendo linaitwa sprinkling. Amen. Amen. Na lile tendo manake nyunyiza. Nyunyiza ni nyunyiza. Na batiza ni batiza. Tukubaliane hapo. Amen.
Lakini nikuonyeshe tafsiri nyingine ambayo itakusaidia kwa urahisi. Wangapi wanaogaga siku zote? Siku zote wanaoga. Na wangapi sometimes huwa wananawa? Wangapi huwa wananawa? Mtu akienda kunawa hafanani na aliyeoga. Aliyeoga tutasema ameoga, aliyenawa tunasema. Kuna picha unaipata. Najaribu kukufundisha kwa mifano rahisi ili uweze kuelewa tutakapokuwa tunaangazia maneno ya Mungu. Tutaangalia a lot of scriptures. Maandiko mengi yanasemaje kuhusu ubatizo. Alafu maandiko utakutana na maandiko yanazungumza wazi, wakabatizwa kwenye maji tele. Then utakuwa na uwezo wa kufahamu nini maana ya ubatizo. Sema amen. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye amenawa, unasamani sisi wazazi wetu, labda watoto wa miaka 2000, wazazi wetu wa zamani, ulikuwa mtoto ukidanganya, umenawa huku, umenawa huku, anakuja na kutoa shati, anakufanya hivi mgongoni, anakukwarua hivi. Akikukwarua anakutana na ule weupe unatokea. Sasa wewe kwa nini hujaoga? Unanidanganya. Unadhani mimi ni bibi yako? Na walikuwa wanaongea hivi ninavyoongea. Nadhani wazazi wetu wengine wako pale wanaelewa wazazi wetu wakati wanatufinya, unadhani wewe bibi yako, mimi bibi yako. Amen. Amen. So mtoto kama ameoga alikuwa ameoga, na kama amenawa amenawa. Au huwezi ukatoka hapo ukasema jamani nimeoga uso. Nimenawa uso. Huwezi ukasema nimeosha tu nimeoga miguu. Unasema nimenawa miguu. Ukinawa mikono umenawa mikono. Ila ukioga mwili mzima unasema nime. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa? Na kujaribu kukufundisha ili akili yako iwe na ufahamu ya kujua kitu ambacho Biblia imesema imemaanisha. Biblia ni kitabu pekee ambacho ikisema A ni A, B ni B, C ni C. Unaelewa? Biblia kuna sehemu ukisoma maandiko yake ni magumu hata kusoma sometimes mbele za watoto. Ila ukweli ni kwamba ni kitabu kilicho wazi, akifichi. Na ndio maana watu wanakuja wanasema, unajua hata Adam na Eva, maandiko yanaposema tunda la katikati maana yake walizini. Walizini mke na mume? No. Kama Biblia ingesema walizini, ingesema walizini. Wangapi wanaelewa? So kuna wahubiri utakuta wanasema lile tunda la katikati, unafikiri ni tunda gani? Unafikiri ni tunda gani? Wewe fikiria lile tunda, fikiria kitu gani kinapatikana katikati, pale katikati. Biblia ingekuwa inasema tunda la katikati ni uasherati, ingekuwa ni uasherati. Amen. Kwa sababu mahali ambapo Biblia imetaja uasherati inasema wazi. Mahali ambapo Biblia inasema wamebaka, ilisema wamebaka. Na maandiko yanataja sehemu za miili ya wanaume na wanawake wazi kabisa. Kwa hiyo tunaamini kabisa isingeweza kuficha kwamba tunda la katikati ni kitu kingine nje ya tunda. Tunda la katikati ni tunda hilo hilo tunda. Ila anayejua ni tunda gani ni yeye, kwa sababu hata tukienda kule hatuioni hiyo Eden. Umenielewa? Kwa anayejua ni Mungu, hilo tunda la katikati lilikuwa tunda gani? Lilikuwa lekundu, leupe, leusi, la njano, la blue, anajua Mungu. Maandiko yanasema mambo yaliyofichwa sio ya kwetu, ila yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu ili tuyatende. Kwa hiyo sisi tunaangalia yale ambayo yamefunuliwa. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo ukiangalia kwenye Biblia utajifunza kwa kina zaidi. Kwa hiyo kuhusiana na neno ubatizo, ubatizo ni wazi. Ubatizo maana yake zamisha. Sema amen. Sema amen. Na nataka uwe una ufahamu huu kuhusiana na ubatizo. Ubatizo sio jambo la kidini au la kidhehebu. Ubatizo ni jambo la kiroho. Kwa nini lipo kwenye Biblia? Kwa sababu ni jambo la kiroho. Watu wengi wanapoenda kubatizwa, wanabatizwa kama jambo la mwilini, na ndio maana wanakosea. Ubatizo ni jambo la kiroho. Imagine Mungu na uungu wake, Yesu na uungu wake, anaenda Jordan, anaenda kubatizwa na Yohana. Anaenda anazamishwa na Yohana.
Anazamishwa nani? Mungu ametoka mbinguni. Inamaanisha alichokuwa anakifanya ilikuwa ni mchezo? No, maana yake lilikuwa ni jambo lenye maana rohoni. Kama lingekuwa halina maana rohoni, Yesu angeliskip, angeliacha. Kila kitu ambacho Yesu alikifanya, tafsiri yake kilikuwa na umuhimu katika ulimwengu wa roho. Na nitakuonesha kwenye maandiko, kila mtu anaposema anabatizwa anamaanisha nini? Kubatizwa, kifupi tunakwambia, kubatizwa ni kutia sahihi kwa habari ya ukiri wako wa imani. Zamani ilikuwa sio kitu cha mchezo. Mtu akishakiri imani walikuwa wamcheleweshi. Akishakiri imani ghafla pam, wanasema yako wapi maji? Yako wapi maji? Kornelio baada ya kukiri imani kwamba niko tayari kuokoka, hapo hapo yeye na nyumba yake yote wakabatizwa. Maana yake nini? Maana yake ilikuwa ni signature, ilikuwa ni kutia sahihi, mimi nimekubaliana na hii imani. Nakuonesha wakati Yohana anaanza kuhubiri, alikuwa anahubiri injili ya toba na ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 80 utaona habari za Yohana, namna Yohana alivyokuja. Amen. Utasoma hiyo sura yote, itakusaidia kusoma kwa kina na kufahamu. Na Yohana alikuja, alipokuja alikuja na kazi moja. Alright. Nafikiri nikutajie tu vitakusaidia. Alikuja na kazi nne. Amen. Utasoma kitabu cha Yohana ile sura, not Luka sura ya kwanza. Kazi ya kwanza utaiona kwenye mstari wa 16. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuwarejesha wana wa Israeli kwa Mungu. Kazi ya Yohana alikuja kwa ajili ya kuwarejesha wana wa Israeli kwa Mungu. Hii ni baada ya miaka 400 ya ukimya, nabii anatokea, anaitwa Yohana. So kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kuwarejesha watu kwa Mungu. Luka sura ya kwanza mstari wa 16. Kazi yake ya pili ilikuwa ni kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Maana yake kulikuwa na uasi, watoto walikuwa na asi baba zao na baba zao wanaasi watoto. So hapa Yohana Mungu anamtuma kwa neno la kuwarejesha, kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Mioyo ya baba iwaelekee watoto. Tunaita fatherhood. Lakini jambo la tatu, hii utaiona kwenye kitabu cha Yohana hilo, not Luka 1:17b. Luka 1:17b. Jambo la tatu ilikuwa ni kuatilia waasi akili za wenye haki, watu walioharibika akili. Jambo la tatu, kazi ya Yohana. Yohana alikuwa na uwezo wa kuhubiri. Aliyekuwa anavuta bangi akaichukia bangi hapo hapo. Yohana alikuwa na uwezo wa kuhubiri, aliyekuwa anatapeli watu akaacha. Na ndio maana Yohana alikuwa na uwezo wa kuhubiri kwa askari, alikuwa anaweza kuhubiri kwa serikali. Kwa nini alikuwa na huo uwezo? Ule uwezo ulimsaidia kugeuza akili za waasi wapate akili za wenye haki, kuatilia waasi akili za wenye haki. Luka sura ya kwanza mstari wa 17c. Luka sura ya kwanza mstari wa 17c. Lakini jambo la nne, Yohana alikuja na kazi ya kumwandalia Bwana watu waliotengenezwa, yaani Yesu. Kumwandalia Bwana watu waliotengenezwa tayari. Manake he was there to prepare the hearts of men to believe Jesus. Alikuwepo pale kwa ajili ya kuandaa mioyo ya watu wamwamini Yesu. Luka 1 mstari wa 17d. Luka 1 mstari wa 17d. Kwa hiyo Yohana alipokuwa anahubiri, mtu akiamini akibadilika, ilikuwa anabatizwa. Maana yake kama alikuwa ni mwasi, mharibifu, baba aliyewakataa watoto wake, aliyewaacha watoto wake, mara baada ya kuamini injili ya Yohana aliyokuwa anahubiri, signature ya kwamba nimeamini mahubiri yako Yohana, nimeyapokea mahubiri yako Yohana, nipo tayari kubadilika. Na ndio maana tunasema injili ya Yohana ilikuwa ni kwa ajili ya toba. Mtu anarepent, anasema mimi nimekosea, mimi ni muovu.
So baada ya kusema mimi ni mwovu, niko tayari kubadilika, Yohana anasema okay, njoo kwenye maji. Anambatiza. Anapombatiza manake from today sitarudi kule, sitakuwa muasi, sitakuwa mtu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hiyo tunaita ulikuwa ni ubatizo wa nani? Wa Yohana. So Yohana alikuwa ahubiri habari za Yesu kwa kusema Yesu anakuja, tubuni. Maandiko yanasema alikuwa anahubiri akisema ufalme wa Mungu umekaribia. Maana yake wakati huo Yohana alikuwa anajua kuna mtu anakuja, lakini bado hajafika. So akawa anawaambia watu ufalme unakaribia, kwa sababu huyu mtu anayekuja ni mfalme, sio wa kawaida. So anawaambia ufalme unakaribia. Now alipomaliza kuhubiri watu walitubu, na ishara kwamba wametubu ilikuwa ni ubatizo. Luka sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 14. Yohana alikuja akitokea kama mtangulizi wa Yesu akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Akihubiri ubatizo wa nini? Wa toba. Sema ubatizo wa toba. Kwa tafsiri rahisi manake ubatizo ndio ulikuwa njia ya kuonesha toba. Kuna kitu najaribu kukufundisha hapa ambacho kitakuja kuwa tofauti kwa wakati wa Yesu. Kwa sababu baada ya Yesu kuja, kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ndio inageuka kuwa toba. Baada ya Yesu kuja. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Ila wakati ule toba ilikuwa ni nini? Sasa tutakuja kuelewa baadaye ubatizo ni nini sasa, na kwa nini watu wanapaswa kubatizwa kwa maji. Alright, twende. Ninaenda taratibu ili ikusaidie uweze kufahamu. Sema amen kama unanielewa. Okay. Kwenye kitabu kile cha Luka unaona Yesu anakuja anabatizwa pia. Sema amen kama unanielewa. Yesu anakuja anafanya nini? Anabatizwa. Na nataka nianzie hapo. Yesu anakuja anabatizwa. Alibatizwa kwenye maji machache, alibatizwa kwenye maji tele. Najaribu kwenda taratibu, kuna kitu nataka akili yako ifunguke. Nimekwambia mwanzoni kwamba ubatizo sio jambo la kidini, ni jambo la kiroho. Kama ingekuwa ni jambo la kimwili lisingehimizwa kwenye maandiko. Kwa sababu nitakuelekeza jambo hili limefanyika kabla, limefanyika wakati wa Yohana, limefanyika wakati wa Yesu Kristo, limefanyika wakati wa mitume na baada. Maana yake hili jambo lilikuwa la muhimu, na tunaona wote walipita kwenye njia moja ya ubatizo wa maji mengi. Maana yake kama ingekuwa ni ubatizo wa maji machache, tungeona Yohana amechukua jagi anamiminia wakina baba wenye vipara na wasio na vipara, wakina mama wenye mawigi na wasio na mawigi, walionyoa na ambao hawajanyoa, angekuwa anamimina. Lakini tunaona tokea mwanzo. Yes, unajua kuna wakati naongea hivi unaweza ukawa unafurahi unacheka, lakini nataka akili yako ifunguke. Lakini kwa nini kwenye maandiko hatukuona jambo hilo? Amen. Amen. Na tunafanya jambo linalowezekana, kwa sababu jambo linalowezekana ni lile ambalo limeandikwa kwenye neno. Amen. Twende taratibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo ni kitu kimoja cha msingi sana, kwa sababu ndicho kitu ambacho kinaunganisha watu katika imani ya Kikristo. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida. Ubatizo ndio kitu ambacho kina connect imani za Wakristo. Na ndio maana watu ambao ni jamii ya Kikristo imegawanyika. Kwa nini imegawanyika? Moja ya kitu ambacho kimewagawanya watu ni ubatizo. Angalia kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 6. Na kufundisha haya kwa sababu kuna watu ambao mkienda kwenye maji mkabatizwa, kuna tabia zitawaacha. Itakuwa kama kwa Naaman, kuna ukoma utakuacha, Kuna vifungo sijui unasema babu na bibi walikuwaga hivi na sisi wote tuko hivi. Ghafla unatoka kwenye maji, unajiona kuwa mpya. Sio unajiona, utaona that spirit left you. Kwa sababu ubatizo sio kitu cha nyongeza. Unajua tunabatizwa ili tu angalau tuwe washirika wa hili kanisa. No. Haui mshirika wa kanisa, unakuwa mshirika wa mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo hauugui. Ndakuonesha vizuri, I will show you better. Angalia mstari wa 4 wa sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 6. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja, roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja, Bwana mmoja, imani moja, alafu ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote, ndani ya yote. Ona msingi wa imani ya Kikristo: mwili mmoja, roho moja, tumaini moja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja na Mungu. Mambo saba. Mojawapo katika hayo mambo saba ni nini? Imani moja. Na kingine unaona pale ubatizo. Hakuna ubatizo miwili, ubatizo. So lazima tuwe tunajua, okay, kama ubatizo ni mmoja, hizi tofauti zinatoka wapi na kipi ni cha kweli? Now tunarudi kwenye maandiko ili tuweze kusaidika, kwa sababu kitu pekee ambacho kinaweza kikatutoa kwenye tofauti ni maandiko. Kama wote tunaamini kwenye Biblia moja, tunaamini kwenye neno moja, okay, turudi hapa. Amen. Tuachane na zile sasa. Jana nikakuelekeza kwa undani, kuna kitu tunakiita falsafa ya kanisa. Falsafa ya kanisa ni misimamo ya kanisa. Sisi tumeamua kuwa hivi, sisi tumeamua kuvaa vilemba kanisani. Ile wanaosuka haimaanishi wana dhambi. Ni misimamo ya kanisa, inaitwa falsafa ya nini? Sisi kanisa letu, nikakwambia mfano, kuna watu wanasema viti 10 vya kwanza wawe ni watu waliovaa nguo nyeupe na wanaovaa vilemba. Nyinyi wenyewe hamvai vilemba, kaeni nyuma. Nyinyi ndio mna misimamo mizuri ya kanisa. Ile ni misimamo ya kanisa, inaitwa falsafa za kanisa. Falsafa za kanisa wakati mwingine hazitokani na neno, sio zote zinatokana na neno. Nilikwambia falsafa zingine zinatengenezwa kwa sababu ya tamaduni fulani. Utakuta kuna jamii fulani inakubaliana kulingana na sisi tunavyoishi tutafanya hivi. Kwa hiyo kuna falsafa zingine sio neno, kuna falsafa zingine ni neno. Kuna misimamo mingine inatokana na neno na misimamo mingine haitokani na neno. Kwa hiyo lazima uwe unajifunza kwamba misimamo ipi inatokana na neno na misimamo ipi haitokani na neno. Sema amen. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Alright. Sasa tunaona Yesu anabatizwa. Na Yesu anabatizwa kwenye maji tele. Kila mmoja paza sauti, sema maji tele. Sema maji tele. Sema maji tele. Angalia kitabu kile cha Luka sura ya 3. Luka sura ya 3 na mstari wa 3. Luka sura ya 3 na mstari wa 3. Oh yes. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordan akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Alikuwa anahubiri nini? Ubatizo. So injili ya Yohana ilikuwa batizo. Jamani, njoeni mbatizwe, muache maovu yenu. Njoeni mbatizwe, muache dhambi zenu. Aliye mwivi aache wizi, aliye mlevi aache ulevi. So watu wanaenda kubatizwa kuonesha kwamba jamani, mimi nimeacha ulevi, msinione, hamtaniona tena kilabuni. Umeelewa? Wow, mnanielewa? Ubatizo wake ulikuwa ni ubatizo wa nini? Sasa hivi hatubatizwi kwa sababu tu tumetubu. Ukishaokoka unabatizwa. Nakuonesha. Kwa hiyo tunaona mstari ule wa 3, akafika nchi yote iliyo karibu na Yordan akihubiri. Na alikuwa akiwabatiza wapi? Alikuwa akiwabatiza Jordan. Na Jordan ndipo mahali palikuwa na maji tele.
Sema palikuwa na maji tele. Sema palikuwa na maji tele. Okay, tunaona Jordan kulikuwa hakuna majagi, kulikuwa na nini? Kulikuwa na maji tele. Na kwa sababu Jordan ndipo palikuwa na maji tele, hapo ndipo watu walienda kubatizwa. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Najaribu kukuelekeza kwa utaratibu ili uweze kuelewa vizuri. Sitaki mtu mmoja aseme pale nilikuwa sijaelewa vizuri au ilikuwa hapana. Amen. Okay. Naomba tuangalie tena kitabu cha Luka sura ya 4. Tuangalie Luka sura ya 4. Okay, au twende mstari wa 16 alafu tuenda sura ya 4.